Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya Mafia wameandaa mkutano wa kwanza wa nusu mwaka kwa kuwakutanisha wadau mbalimbali kwa lengo la kuwasilisha taarifa upatikanaji wa huduma ya maji kisiwani humo. Katika mkutano huo, Paul Kieyeu, afisa tarafa Kaskazini, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mafia, amesema kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji kisiwani Mafia ni kwa asilimia 76, hali ambayo inaridhisha kiasi, na kuwataka wananchi waendelee kutunza vyanzo vya maji kwa manufaa yao na viumbe vingine.
Takwimu zinaonyesha kuwa wakala wa usambazaji maji na usimamizi wa usafi wa mazingira vijijini RUWASA katika kipindi cha Julai 22 hadi Julai 23 hadi Juni 23 ilipokea kiasi cha shilingi milioni 750,484,122 na senti 68 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji, mradi wa maji wa mamlaka ya Kilindoni, mradi wa maji wa kijiji cha Banja, Kifinge na Kiegeani. Natoa wito kwa wadau na wananchi wote kuwa tuna wajibu wa kisheria kuchukua hatua stahiki za uhifadhi wa vyanzo vya maji ili kuepusha janga la ukosefu wa maji safi na salama kwa matumizi ya binadamu na viumbe wengine.
Mjini ni zile tumezidiwa mradi, tumezidiwa uwezo, kimaana ya miundo tumeshazidiwa. Sio kwamba mizee tu imezidiwa, yani sawasawa na titi mbili zinanyonywa na watoto wanne. Nafikiri kutakuwa na zamu hapo eh. Tunajua tunapokuwa na uzazi wa mapacha inakuwaje. Huwezi kumnyima mmoja kwamba ziko mbili, wote tutakunywa kwa wakati fulani. Lakini inapokithiri, naomba tufike ofisini, tunafanya juhudi, tutaona tunapunguza wapi, tunaongeza wapi, ili angalau wote tufanye kufaidika na hii huduma iliyopo. Wito wangu kwa wananchi ni wao kushirikiana na serikali kupitia wakala wa maji wa RUWASA katika kujenga miradi ya maji. Kwa maana tunaposema wao kujenga miradi ya maji, wao ndio wanatupa maeneo ya vyanzo, maeneo ya kujenga miundombinu. Kwa hiyo wanapoturahisishia kupatikana kwa maeneo haya, inakuwa ni rahisi kwetu sisi kushirikiana nao kubuni miradi na kuitekeleza. Lakini namna gani kwa miradi ambayo tayari imetekelezwa, wananchi washiriki kwenye kuiendesha na kuisimamia miradi hii pamoja na vyanzo vyake, kwa maana ya wao kujitoa kabisa kwa moyo wa dhati kabisa kuendesha ile miradi kupitia hizi CBUSO, lakini kuchangia gharama ya maji kadri inavyoonekana inahitajika.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria mkutano huo wameiomba RUWASA kusimamia vyanzo vya maji vinavyopatikana kisiwani humo pamoja na kuboresha miundombinu yake.
Lakini upatikanaji wa maji bado uko chini ya asilimia 16. Ni jambo baya kidogo, ni jambo ambalo haliwezi likaelezeka mbele ya wananchi. Kwa wenzetu wa RUWASA tunatambua na tumeona kasi ya ujaji wa fedha za miradi ni mbaya, wala hatuna neno zuri la kusema, fedha haziji. Tuna mradi wa bilioni 4, mradi uko asilimia 40, fedha zimekuja milioni 600. Ukienda miradi mingine huko mradi umefika asilimia 30, mradi wa milioni 500 zimekuja milioni 100, mradi unaenda karibu mwaka wa pili. Umenikumba mwenyekiti wa kikao hiki, meneja ya RUWASA, nadhani kuna kazi ya kwenda kufanya. Pamoja na hizo jitihada, haya mambo kama mwenyekiti alivyosema ni ahadi ambazo Chama cha Mapinduzi imetoa kwa wananchi. Kutozitekeleza ni kukiumiza Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa maji inaweza ikawa ni shida. Lakini umesema hapa CBUSO zipo karibu 12, lakini karibu 7 zinafanya vizuri. Lakini mimi najua hazifanyi vizuri barabara. Zinazofanya vizuri labda 2 au 3. Changamoto kubwa kule ukienda, wale wanajamii kule sio wataalamu wa maji. Na mimi na kata yangu ndogo pale Baleni pale kwa Said Darwesh. Ukienda pale ule mradi wa Kibada Kungwi, unaweza ukasema wananchi wana shida kidogo. Lakini mradi una leakage. Maji hayafiki kwa wananchi, wanajaza leo kesho. Kwa muda mrefu wamekosa msaada unaohitajika. Sasa hilo zile CBO ni mfano, hata ukienda maeneo mengine kule kuna wakati wanahitaji msaada, lakini msaada umekuwa unachelewa au ukienda hautatui ile changamoto. Kwa hiyo licha haya mengine nafikiri hapo ndani ya uwezo wa RUWASA wilaya kwenda kuyatatua.
Tunaomba sana muendelee kupush kule mbele Kule juu, ili kusudi upatikanaji wa pesa kwa huyu meneja uweze kumfanya aweze kutekeleza hii miradi kwa wakati, kwa sababu huyu bwana sisi hatuna wasiwasi naye kwa swala la utendaji, lakini hata kama angekuwa mtendaji bora kiasi gani, kama hatowezeshwa, maana yake ubora wake hautaonekana zaidi, wananchi wataona kero zaidi za RUWASA, pengine mitaro imechimbwa haijafukiwa, mabomba haijakamilika, tunaweza tukamlaumu yeye, kumbe yeye anapambana kwa kadri ya uwezo wake, na kwa sababu ya weledi wake huyu bwana Lioto tunaomjua hatothubutu hata siku moja kutamka mbele za jamii kuisema vibaya serikali yake. Kwa hiyo tusigombanishe serikali na wananchi wake, zaidi tujitahidi kumwezesha na kuweza kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo ilikasimiwa basi ile bajeti zitatoka kwa wakati ili kuweza kutekeleza hiyo miradi.
Tulisema tunataka tuhakikishe 95% ya wananchi wa mijini wanapata maji safi na salama ifikapo 2025. Na tukasema 85% ya wananchi wa vijijini wanapata maji safi na salama. Niwapongeze sana ndugu zangu wa RUWASA kwa Mafia, wamefanya kazi kubwa sana ya kuelekea kwenye 95% mijini na 85% vijijini.
Wadau wa maji kutoka vijiji na vitongoji vyote vya wilaya Mafia nao wamepata nafasi ya kujadili changamoto wanazopitia katika upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kisiwani Mafia.
Hizi luku zenu hizi luku bwana zina changamoto, na kwa bahati mbaya pale kwangu maji yanatoka kwa muda wa saa 1, lakini bili yake hiyo bwana nzito. Laitani kama ingalikuwa utaratibu wenu zile luku ndio ikawa umeme, sisi wananchi ushatushinda. Luku zinakwenda vibaya mno, na luku zinaanzia namba 2 mpaka 3, sijui kwa nini.
Kwa sababu maji yanafunguliwa asubuhi mapema mpaka saa 3 au 4 atakuwa ameshafungwa. Kwa hiyo huyapati tena mpaka kesho. Ningeomba sana bwana meneja wa maji, fanya taratibu angalau masaa 2 au 3 yaongezeke, ifike angalau saa 5 au saa 6. Watu wengine wanakosa maji, maana wakati mwingine wanatarajia wapate maji kwa wale wafanyakazi, anatoka maji amefungwa na akirudi maji amefungwa, akiagiza watoto wakati mwingine hawakingi. Kwa hiyo wengi wanashindwa kutumia maji. Pili, kuna mita zimeshafungwa sasa hivi za KIUWASA hizi. Hizi mita nzima zinafanya kazi, lakini bahati mbaya unapotaka kulipa maji, bili yako unalipia bili ile ya zamani, malipo ya serikali bila kutaja mita. Wakati mwingine inawezekana, wakati mwingine unaambiwa namba hii batili. Kila unapotaka kulipa unaambiwa namba hii batili. Basi sijui namba sahihi itapatikana lini.
Sisi watu kaskazini tuna bahati mbaya, pamoja na neema kubwa ya maji iliyopo Mafia, maji ya kaskazini yote ya chumvi. Ili lazima tufahamu, tuna maji kweli yanapatikana. Kama kule kwenu naweza kusema maji yanapatikana masaa 12 kila siku, kutoka 12 asubuhi mpaka 12 jioni, na kuna siku nyingine mpaka saa 3, lakini ni maji ya chumvi. Na ili upate maji baridi kutoka kaskazini lazima ufike Baleni ndio kwenye maji baridi au Ndagoni. Hata Kirongo maji yao sio baridi, labda uende kwenye bwawa. Na mimi ninachoamini, kujua unachokitaka ndio mwanzo kukipata. Una mpango gani au tuna mpango gani sasa kuwezesha sasa kule na watu wa kaskazini nao wanywe maji baridi?
Pamoja wenzangu wa chama cha upinzani hapo, jamaa rafiki yangu amesema yeye Kilindoni hakuna, we Kilindoni hakuna, mimi Jojo napata. Kwa hiyo nastahili nishukuru, isipokuwa kupata kwangu bado kuna changamoto. Naamini kwa kuwa yamekuja marekebisho yatapatikana. Maji ninayoyapata Jojo, maji safi, lakini si matamu. Lakini maji matamu yapo Kirongwe na kisima tumeshachimba watu wa Jojo, kina maji mazuri. Maanake yale sisi tunakunywa, mwenyewe mheshimiwa diwani hanywi yale, anatumia kwa kuoshea vyombo. Lakini kwa sisi tumepata pilau. Kwa hiyo Mheshimiwa, nimesikia kuna fedha nyingi zilizoombwa zimeahidiwa zinataka zije. Zikija ziwe ni miongoni mwa kukipata kisima chetu watu wa Jojo kile chenye maji ya kunywa, kama alivyosikitika diwani wa Kanga, tupate maji matamu tunywe. Kirongwe hapo shekhe, maji matamu na sie tumeyaona, kwa sababu mwongozo unadai kwamba pesa ikipatikana kwanza je benki, baadaye ndio itolewe. Sasa kule maji ishakuwa hakuna, na wale lazima pesa wailete benki, wakae kikao, wajadiliane kupata shilingi 25,000 ya umeme ili maji yaje Jojo. Tutengezeni utaratibu kama itawezekana, binadamu washindwe kutengeneza utaratibu ili pesa iwe salama. Lakini fedha kwanza, hii fedha benki, fedha benki sisi inatuathiri, tunayalaumu mpaka wale watu wa bodi hawana raha kwa sisi kwa ajili ya zoezi la maji. Hatuyapati kwa wakati muda mwingine, kwa sababu pesa ya umeme haipatikani mpaka paje benki. Kama sikuelewa vizuri hapo mnirekebishe, lakini li swala sisi linatuathiri. Mama huyu kaka, ukubali tu, anaupiga mwingi sana Mama Samia, lakini ikiwa unasukuma sukuma ndo vizuri, ndio maana kuwekwa na nyie mpate museme pamoja mwendi Ikulu. Lakini maji kutoka Kirongwe mpaka kufika Jojo mbali, kazi kuchimba mtaro kutoka pale kanisani mpaka umefikia Jojo. Kama nikikutajia kitongoji cha Tongora, watu walichimba kwa nguvu zao tu, lakini pesa akatoa mama, katoa nyingi, milioni mia, mimi toka kizaliwe kijiji cha Jojo kupata pesa milioni 230 ndo nimepata juzi kwa pamoja. Sasa nisimsifu kwa nini?
Watoto wanapata tabu, hakuna maji ya kisima, labda maji ya mtoni tu. Hali ngumu. Walikuja pale wakaonyeshwa kisima kikachimbwa kikafungwa juu kama nzuku tu, mpaka sasa hivi hatukijui kile. Pale maji hakuna. Fanyeni mambo yenu yote, tungojee pesa, tungojee nini, lakini pale hakuna. Na ukishapita mwezi mmoja tutajadiliana kama tuifunge shule basi. Nasema hivyo kama ni mwenyekiti kutokea Chunguruma, maji shule ya Chunguruma hakuna.
Wadau wamenisifia na maji matamu Baleni, lakini katika taarifa yako meneja wa maji ilivyokuwa unaiwasilisha hapo, sijasikia kijiji cha Baleni kina utaratibu gani wa RUWASA kufika maji. Sijasikia taarifa hiyo, hata katika bajeti sikusikia kwamba kuna visima ambavyo Baleni vitapata. Kwa hiyo nikuombe sana katika hilo, na nimuombe mwenyekiti wa chama kama yupo hapo, naweza nikaulizwa kwenye uchaguzi 2024/25 kuhusu maji Baleni. Kwa hiyo niombe kwamba hilo, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama upo, umelisikia kwamba sina bajeti ambayo niliyopangwa na RUWASA katika mwaka wa fedha 2023/24 mpaka 2024/25 sijasikia bajeti hiyo kufika maji Baleni.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.